Nadhani zile taarifa za kwamba Simba walitangaza jambo lao mapema asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023, kupitia Instagram account yao Simba waliweza kuweka picha ambayo pia hata sisi Bona TV pia nilikusogezea update kwamba Simba wataweza kutangaza jambo lao saa 7. Sasa this time ni kwamba Simba wameweza kumtangaza CEO ambaye amekuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa namzungumzia Bibi Barbara Gonzalez. Sasa Simba na wamemtangaza Imani, anaitwa Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo kwa mkataba wa miezi 6 tu. Nadhani wengi pia mlikuwa mnajiuliza kwamba ni tukio gani ambalo linaenda kufanyika leo hii, au sio? Sasa taarifa kamili zinasema kwamba uongozi wa Simba umefikia makubaliano ya kumwajiri ndugu Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu. Yes, tunaweza tukasema CEO kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo kwa mkataba wa miezi 6. Kajula anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzulu nafasi yake mwezi Desemba mwaka 2022. Kajula amewahi kuwa kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 akiwa na uzoefu kwenye masuala ya uongozi wa mpira wa miguu. Unaona? Sasa hizo ndo mambo jinsi zilivyo. Aliwahi pia kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano ya EAG Group akihudumu kwenye nafasi hiyo tangu mwaka 2013. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kutoka pale Msimbazi na zinaeleza hivyo kwamba tayari sasa ile nafasi ambayo iliachwa na Barbara Gonzalez ishapata mrithi wake. Naam, hii ni Bona TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama hiki kidogo ambacho tumekuandalia. Kwa updating zaidi unaweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Achia comment pia, itakuwa ni poa sana tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Mshana, kwa updating za michezo na burudani. Asante, hii ni Bona TV. Let me sign out. Ciao.